Esbon Nyakundi, na nilikuanga hapa ukaniongeresha siku ingine, ukaniambia utanilea ndio niende kuhubiri, ndio nafuatilia. Lakini niko na ndoto niliota usiku kwamba tulikuwa na nikaona watu watenda kazi, alafu tuko na Ezekiel, au watenda kazi walikuwa busy kufanya kazi, alafu akaniuliza hao watu wote si wako busy, wewe uko wapi? Nikamwambia na mimi nataka kutumika. Ndio kidogo akaniombea, akaniambia nipige magoti. Kupiga magoti akaniombea, akanigusa kwa tumbo, akaniambia wewe na hata niamuka fanya kazi. Ndio nikaamuka hivyo.
So what is the problem?
Nilitaka tu nieleze kwa upana.
Kwa nini mnafurahia ndoto na mwezi mkateleza ndoto? Baba, unaweza ukatoka hapa na ukaenda Mavueni na ukaomba microphone na ukapewa microphone na ukaongea the same same thing. Ukaambia pa Ezekiel, nilikuona kwa ndoto, ukaniombea, ukaniambia twende anza injili. So what? Kitabu cha Waamuzi maandiko yanasema kwamba mwanamke fulani asiyezaa alipata malaika akamwongelesha. Akamwambia, mama, wewe ni mke wa Manoa. Hii ndio ujumbe. Utazaa mtoto na usije ukamnyoa. Amen. Naongea na mtu ambaye ameota vitu vingi vizuri na kuanza safari imekushinda. Akapata habari zote, asinyolewe na wewe mama usikunywe pombe ama chakula chochote ambacho kimekataliwa. Na mama akapata habari na akaenda akamwambia bwanake. Akamwambia Manoa, hey, my husband, nimeona mtu ameniongelesha, ameniambia nitazaa mtoto mzuri na huyo mtoto ni mpangilio ya mbingu, asije akanyolewa na mimi nisitumie pombe wala chakula chochote ambacho kimekataliwa. So what? Manoa akamwambia tuende tuone huyo mtu, angalau hata mimi aniongeleshe. Nikimake any step, ni make nikishamsikia hata mimi. Wakaenda wakafika, na wakiwa njiani maandiko yanasema Manoa anaomba huyo mtu, e Mungu, tuma yule mtu uliyemtuma kwa mke wangu hata mimi nimuone. Na malaika akarudi akasema the same same thing, mke wako hajawahi zaa, lakini sasa atazaa, na atazaa mtoto na jina lake ni nani? Samsoni. Na msije mkamnyoa nywele, na mke wako asikunywe divai wala pombe. Manoa akamwambia, naomba kwa huo ujumbe nisubiri, nataka itimie ndani yangu. Naenda madhabahuni, nisubiri. Na kaenda akachukua sacrifice, akatengeneza chakula na akamletea malaika. Malaika akaramba yote, akasema kwa mke wake, mama, tumemuona Mungu na macho, sasa tuko na hakika tutazaa. Kuna mtu ananielewa? Ezekiel alinitabiria Pastor Gilak kutaenda wapi? Kisii. Na akaniongezea ninapoanza safari kwamba sitakupa shilingi hata ngapi. Wewe utaenda utabarikiwa na utakuja kunibariki. Kila siku ninapotumika, akiniomba hata hii kanisa yote nitamwacha, nitatoka. Sikudanganya. Because unabii ilisema kwamba nitambariki saa fulani. Sikujua siku moja atakosa uwanja mahali pa kutumika, na akatoka Mombasa na akaingia kwa ndege na akaja hapa Kisii na akatumika hapa. Wakati huo si alifungiwa uwanja. Unabii ilitimia, even though ako na pesa kuniliko. Sikujua Jacaranda ataniambia nitoe speaker zote na screen zote na watu wa kamera waende huko na pesa za hapa, na lori nikahaya na pesa za hapa, nikalisha hao watu wote na pesa za hapa. Sema amen. Unabii katimia. Ukipata unabii yeyote, don't be happy about the prophecy. Nimeona kesho yako ukienda ng'ambo, I receive. Yes, I receive. Do you receive it from the altar or you receive it from the air?
Because yule kile ambacho anakutajia yuko wapi? Madhabahuni. Ni wewe utumie akili zako uchukue kwenye madhabahu. Ninapomhudumia Pastor Ezekiel kwa hiyo njia, ninachota kile ambacho alisema juu yangu. Mara ngapi nimetoa unabii wanangu Disemba hii mbarikiwe. Hata saizi nimetoa unabii hapa. If you want to receive it, run to the altar. If you don't go, it is there waiting for you. Akienda Kitale akanambia nataka hizo vyombo na cameraman plus you. Na mwambie Pastor Jacqueline ataongoza Kitale Holy Communion, ataitengeneza na ataigawanya yeye. Pastor Zara kwa hapo. Pastor Jacqueline ndiye aliongoza Holy Communion Kitale. Pastor akatoka nje akamwambia nisikose Holy Communion, nisikose, nikikosa hutaamini. Akaifanya kwa bidii mpaka watu wote kwa uwanja hawakuikosa. Mke wangu hakulala Kitale. Tunapomhudumia alisema nitamsaidia. Amen. So hilo neno haliwezi kutoka. Ninatoa kwake sacrifice zangu, ninamsaidia saa ikifika, ili unabii aliyoweka ndani yangu itimie mara moja. Wewe unaona kwa ndoto, wewe ni sawa na huyu mzee ambaye anaona anakaa na mwanamke kimwili na inamuaffect. Baadhi yenu wanaona matanga ikija na amenyamaza, alafu wakati watu wako kwa matanga wameketi, anachukua kikundi kidogo kadogo anawaambia story na kuambia niliona hii kitu, niliona siku tatu zilizopita, niliona matanga kabisa kwa hii boma, niliona. So what? Ungeiona, mwambie Mungu hii kitu naiona nisitaki. Uiombee na uikemee na ipite mbali na hiyo familia. Wewe ulinyamaza, uliona, ulionywa. Nimesema chochote unachoona kwa ndoto unapewa habari in prayer. Work for it. Kama ni ya kukemewa, kemea. Kama ni cha kudai kwenye madhabahu, dai kwenye madhabahu. Kama ni madhabahu ya kuvunja, nenda uvunje. Pastor, nimeona watoto wangu wote wamelala chini, wamekufa. Nenda madhabahuni, vunja hiyo madhabahu, iende kwingine, isifike kwako. Ukinyamaza, wakati unapewa ujumbe, unapewa na sababu. Wayahudi wakaambia Esther, uko kwa nyumba ya mfalme, umewekwa hapo na sababu. Hujui kama wakati kama huu ndio uliandaliwa usaidie. Kwa hivyo umesikia habari kwamba tunauawa. Wewe unasema unaogopa mfalme, hautaenda. Nenda. Ulipangwa kuoleka na mfalme ili usaidie mambo kama haya. Mordekai akamwambia kabisa, akamwambia nilikulea mimi, babako na mamako washakufa, nimekulea mimi. Usipotusaidia, msaada itatoka mbinguni direct. Ikamchoma Esther, na Esther akasema basi tuingie katika maombi na kufunga, tusikule chochote, tusikunywe chochote. Baada ya maombi, Esther akaenda kwa nyumba ya mfalme na akapata kibali, na kifo kikapita mbali na wao. Usingoje kile ulichoona iwe ni story. Let it come real for you in Jesus name.
Amen. Alafu nimekuja uombee familia yangu ndio ikombolewe.
Unaona hao watu wote baba, kila mmoja kuna ndoto inamsumbua na halali anatafuta. Kuna kamaono ako nayo na jinsi ya kuanza ndio shida.
Lakini mimi
Nimeona nikihubiria watu wengi, nimeona niko na duka kubwa, but how can you start the problem? Ningekuwa kama wewe, ningeikabidhi kwanza kwenye madhabahu, alafu hata kama niko na 1,000 ninaanza biashara. Baba, niliona naombea watu wengi, sijawaona hiyo umati, sijaona hapa. Hata vile mnajaanga hapa, sijaona hiyo umati. Bado naitafuta. Ni lini nitaiona? Niliona naombea umati wengi sana, naitafuta mpaka sasa hii. I'm working for it.
ndio maana niko hapa, lakini bado
Umeoa?
Nimeanza huduma nikiwa peke yangu. Kanisa la kwanza iko pale, hata huwezi kuipenda, jikoni ya mtu, kuku zinalala hapo. Asubuhi mimi napiga deki na keti na kiti na ngojea mwenye anakuja na muombea, pona pona pona. Hakuna hata sadaka hata ngapi. Wanaenda wote. Mwingine anabarikiwa, mwingine anaitwa Evans, aliwacha mamake Eldoret. Sijui nani alimwambia niko kwa hiyo nyumba, na akaja hapo, mtu ambaye anafanya kwa county. Mpaka nikamwambia Mungu, hata hapa umeleta huyu mtu Mungu, hii kanisa ni mbovu. Evans anafanya kwa county na akaja kwa hiyo nyumba na akaketi. Na hapo huwezi ukaketi bila kuona zile nini za kuku zinakutembea tembea, uko tu hivi. Nikasema Mungu, hata huyu angeingia hapa, huyu mtu wa county ameingia hapa. Nikamuombea na picha ya mamake, mamake akapona na akafunguliwa. Akatuma jumbe, Pastor, God bless you so much, we are at home. Na hakuna sadaka, nalala nje. I was working for what I saw in my dream. Yusufu akaona nyota, mwezi na jua. Amen. Unajua hata mimi najiulizanga, naongeanga vipi hivi mpaka saa 12? Si nimesimama hapa sasa hivi. Nitaongea na nyinyi hivi mpaka saa 10 na ngapi? Ama saa 10 na ngapi? Jana nikitoka hapa pap, kijana wangu akaniuliza, baba, wewe unaongeaje? Unaongea? Nikamwambia nimeongea hapa saa ya kule kanisani ulianza kuongea saa ngapi? Nikamwambia ndugu, funga mdomo. Sasa wananisikia. Nilianza kuombea mtu mmoja. Huyu mtu akaleta watoto wake na wajukuu wake, wakawa watu watano ibada ya kwanza. Nikatuma clip kwa Pastor Ezekiel, akasema amen. Nikaanza maombi watu 11, nikatuma hiyo clip kwa WhatsApp yake. Akasema amen. Ile amen iko na letter A mingi sana. Haongei na anipigi. Na nikipiga ashiki. Saa zingine nangojea akijibu tu pap, napiga immediately kama ako macho sasa. Ndiye ashiki kabisa na amejibu saa hii. Nikaombea watu kama 18, nikaona ibada yangu inashika. Akasema amen, glory to God. Nikasema hapa kuna matumaini kweli. Nilipoombea watu kama 20 hivi, akasema the church is growing very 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 fast. Hey, 20 people. Sikuvunjika moyo, nilikuwa natamani ile nyota niliyoona nikilala. Yusufu ameona jua, mwezi na nyota. Hata yule mama alipompata na nguo yake na akashika wafanye uzinifu, akakataa because alikuwa anafanyia kazi ndoto lake. Anza safari na ubarikiwe. Familia yenu ibarikiwe in Jesus name.
Amen.